Bana, hizi ndizo listi za wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, lakini pia upande wa pili wanaigiza, au sio bana? Lakini pia wasanii hao pia tumewafahamu kwa njia ya kufanya mziki wa Bongo Flava, na mashabiki of course walikuwa wafahamu kwamba wana talent nyingi sana ambazo zinahusiana na kuigiza pia. So mimi nakutajia namba 1 hadi namba 5, alafu utaangusha komenti yako, utahisi ni nani ambao tumemwacha na nani ambaye unaweza ukamuongeza kwenye hizi list. So namba 1 anaitwa Nandy. So Nandy ni msanii ambaye pia amekaa kwa muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia talenti nyingine ambayo anayo ni uigizaji. Nafahamu pia hii mashabiki wengi sana hawajaiona kwa Nandy, lakini pia Nandy alishawahi kuigizaga kipindi cha nyuma katika tamthilia mbalimbali ikiwa kibongo bongo hapa. Lakini pia namba 2 inashikwa na Vanilla. Vanilla naye sasa hivi imekuwa anatajwa na mashabiki kwa kuja kwa kasi sana kwa kuonyesha vipawa vyake ambavyo anavyo. Tunamuona kwenye series mbalimbali, na hii imeshtua pia mashabiki kumuona Vanilla akiwa na perform zaidi kwenye swala zima la kuigiza. So hii imekuwa noma sana. Lakini pia kwenye upande wa Bongo Flava anaitandika vizuri sana. Lakini namba 3 Lulu Diva. Lulu Diva wengi tunafahamu pia anajishughulisha na swala zima la muziki, lakini pia hata kuigiza anaua kinoma noma. So hizi ambazo nimekutajia kutoka namba 1 mpaka namba 3, pia hao wote ni watu ambao wanafanya vizuri sana sana kwenye swala zima la kuigiza, lakini pia swala zima la kuimba mziki wa Bongo Flava. Lakini namba 4 ni TID Fujuvenga. Wengi wanafahamu TID ni mtu ambaye pia mcheshi, lakini yeye hujapata nafasi ya kumuona katika swala zima la kuigiza. So kuna baadhi ya interview yake moja ambayo ilishapitaga kipindi cha nyuma ilizungumza kwamba yeye ni mzuri sana kwenye kuigiza, lakini pia ni watu wengi sana ambao hawafahamu kwamba yeye anafahamu kuigiza. So na pia hata ukimwangalia pia kabisa unajua huyu husika ana uwezo kabisa kwa namna jinsi ambavyo anacheza na kamera na vitu vingine kama hivyo. So namba 5 inafungwa na mtu mzima diamondplatnumz. Nafahamu diamondplatnumz wengi tulikuwa tunamjua kwamba huyu jamaa anaimba tu, lakini talent yake ni kuimba tu, lakini licha ya kuimba ana talent nyingi sana ambazo wengi hamjaziona, lakini pia kuna zingine mmeziona, lakini ilikuwa hazionyeshi mara kwa mara. Mfano kama kucheza ni moja kati ya kitu ambacho anakipenda akiwa anaimba huko anacheza, lakini pia kuigiza hii imeshtua watu wengi sana, baadhi ya kumuona tamthilia za nje Nigeria akiwa anashirikishwa bwana, na hii imekuwa tofauti kabisa kwa sababu wengi ambavyo wanamfahamu diamondplatnumz na namna ambavyo amecheza husika kwenye tamthilia ambazo anaitwa na mataifa mbalimbali, lakini pia na watu wa karibu wa Niger kuchukuliwa kama moja ya watu ambao wanaweza kuigiza au wakaongeza kitu katika series hizi hizo. So mimi nahitaji maoni yako hapa kupitia Bongo Plus TV. Unahisi ni msanii gani ambaye nimemwacha wa Bongo Flava ambaye alikuwa anafahamika kama msanii lakini ana talent nyingine ya kuigiza alafu watu wengi hawafahamu? Drop ya comment hapo chini. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Genathi Mo.